Back again kama kawa nilikwambia, I mean I told you kwamba nitakuwa pia na exclusive na mwanetu ambaye sasa hivi ameshatimba ndani ya nyumba. Si unajua sasa hivi tuko kwenye kipindi gani? Tupo kwenye kipindi ambacho tunajiandaa kuhesabiwa, sio mimi na wewe na wote ambao tuna haki zetu zote za kimsingi, kwa hiyo tunahitaji kuhesabiwa. Wewe kama ni Mtanzania, wewe kama ni Mzanzibari, wewe kama ni nani nani nani, lakini utahesabiwa kwa sababu ni wakati ambao umefikia. Unajua kila kitu kinaenda kwa wakati ambao tunakuwa tuko nao. So this time ni wasanii wengi sana wamefanya ngoma nyingi sana za sensa, tofauti na miaka ya nyuma iliyopita au miaka 10 iliyopita. Unahisi kwa Fami ni kwa nini vijana sasa hivi ndo kama mmeamka kupitia swala la uhamasishaji wa sensa?
Unajua kila Mtanzania ana haki ya kushiriki kwenye zoezi ile hapa, kwa sababu utaposhiriki ni mambo mingi ya msingi ambayo utaweza kufanikisha hapo mbeleni, kwa sababu asioelewa atahisi kama ni kitu cha kawaida sana, lakini kwa hao ambao walihesabiwa wazee wetu huko nyuma wanajua umuhimu wa hili jambo. Kwa mimi ni wasihi tushiriki, kwa sababu ni kitu ambacho kipo, hata viongozi wetu wa nchi wanatusihi, kwa sababu kiongozi wa nchi hawezi kukusihi ufanye kitu kibaya. Mbona yaani hakushauri uingize madawa ya kulevya? Mbona hakushauri labda utende masuala
Utumie miadarati labda. Oh yeah.
ya. Kwa hiyo ni lazima tuhamasike viongozi wanapotupa hii taarifa, na sisi tupokee na kutoa taarifa kwa watu wengine ambao wako chini yetu, kwa sababu mimi ni msanii. Msanii ni mtu ambaye anaelimisha. Kwa unapokuwa unaelimisha, elimisha kile kitu kilichokuwa kipo alright yani.
Oh yeah.
Yeah.
Karibu sana.
Asante sana, shukrani sana.
Mambo ni yaende.
Fresh kabisa.
Naona muda umewatupa sana. Nini kilikwamisha au foleni?
Hamna majukumu.
Maana ukisema tuna foleni huku nitakwambia ah, mzee wangu.
Yeah, kweli kwa sababu Zanzibar ni kubwa na tuna njia nyingi, kwanza foleni, isitoshe majukumu ambayo tuko nayo kwa sasa pia yanatubana kiasi fulani. Unaweza kukuta
Sometimes ukakuta majukumu ya kinchi yanaendelea, kwa inabidi ukae utulie.
majukumu ya ni lazima ukae utulie. Hili ni jukumu la kitaifa, lakini na lile jukumu pia ambalo tulokuwa nalo ni jukumu la kitaifa pia. Kwa hiyo unakuta mambo yanasonga huku na kule.
Fami ni mwanamuziki wa zamani na ni mwanamuziki ambaye umekuwa ukijituma sana. Mara nyingi huonekani kwenye TV lakini unaonekana tu kwenye show. Hebu nipe hii utaratibu ukoje huu kwamba kwenye TV huonekani lakini kwenye show nyingi na kuona.
Unajua mi ni msanii, naweza kusema kama hivyo, na msanii kweli anatakiwa afanye kitu ambacho jamii wataweza kumuelewa. So kama sikupenda sana nionekane kwenye television, napenda sana nionekane kwenye media tofauti tofauti, lakini unakuta ilikuwa mambo ya ndoa yalinikaba sana hapo nyuma.
Weye!
Yeah. Kwa hiyo nikitaka labda kufanya video, yule wife niliokuwa naye kipindi kile, kwa sababu tulitokea risk iliisha.
Mliriski iliisha.
Kwa hiyo nikitaka kufanya kile kitu, anakuwa kidogo kuna kikwazo, anataka kufanya kitu fulani, unataka kufanya kitu fulani.
Mpaka kuthibitishie kwanza una shoot na mwanamke gani?
Yeah. Alafu mwisho namwambia basi mimi kama utakuwa kuna uzito basi napokuwa na shuti wewe uwepo pembeni uweze kuona yale uweze kuona kile kinachotendeka, kwa sababu wingi tunachukulia mziki ama sanaa ni sehemu ya uhuni, lakini no, tusichukulie huko, tusifike kabisa yani.
Ndio, for trusting.
Sanaa ni sehemu ya ajira kama ajira nyingine.
Umenifungua sana masikio. Unajua kesi ambayo unaniambia leo almost wasanii wengi wanaokuja hapa wanakuwa nayo. Kwamba ah bana, mimi nimeacha mziki kwa sababu wife hapendi. Kwa hiyo inabidi uchague mawili kati ya ndoa au mziki. Kwa hiyo hata hivyo pia ni vitu ambavyo ukisema uvishiriki sana, yani inamaanisha kwamba ukisema udili na ukisema udili, yani kutumikia mabwana wawili wakati mmoja, ni vitu ambavyo haviendi.
Yeah, hiyo kweli, na wengine wanasema mshika mbili moja huponyoka. Kwa hiyo ushike moja uangalie, lakini pia unaweza
Kwa mwanangu umekubali tu umwache mke wako aende, lakini hapana, ukoja mpenda wewe bana.
hapana, unajua riski kisha hata mtu mpende vipi. Unaweza kuwa mtu unampenda kila kitu, Mungu analipanga mimi na wewe atupangue asilani.
Inakuwa ndio imeshaisha. Tuanze tu hapa kwenye sensa. Ni nyimbo ngapi ambazo umefanya za sensa?
Ya wimbo nimefanya mmoja kutokana na muda ulikuwa tayari umeshaenda, lakini nikasema ule ule wimbo mmoja kwa vile nimehamasisha kwa vile ambavyo inatakiwa sasa, basi ndugu wananchi wataweza kupata elimu kupitia ule wimbo wa sensa ambao nimefanya, kwa sababu ni mmoja lakini umeongelea vitu vingi, alafu ni kama wimbo 11 mmoja tu, lakini umefanya yani umejizungusha ama umejitengeza kama una matawi mengi.
Ndio. Yeah. Una matawi mengi.
Ukisikiza au ukiona utaweza kufahamu ni kipi ambacho kimemaanishwa, au Agosti 23 ni kipi ambacho tunataka tukifanye mimi na wewe hapo.
Okay.
Yeah, so mimi na wewe kama mimi na Bro Alpha tu, hata wengine ambao wanatuangalia yapo.
Yaani kila mwananchi ana haki ya kuhesabiwa.
Kila mwananchi wa Tanzania hii wa kuhesabiwa.
Aina noma. Kabla hatujafika mbali kutokana na time, tukaicheki kwanza video tusikilize maneno, alafu baada ya kusikiliza maneno Ndio tutaenda kuulizana maswali mengine. Najua sasa hivi utakuwa na management nzuri, ndio maana umeanza kujilipua.
Yeah.
Karibu, wakaribishe ndugu jamaa na marafiki kuangalia video yako.
Mi napenda sana kuambia Watanzania wenzangu kwa ujumla ambao mnaniona muda huu au mnatazama muda huu, tuangalie video hii, tusikize wimbo huu kwa sababu ni kitu kimoja amazing sana ambacho nimetengeneza. Sijawahi kufanya kitu kama hichi toka nifanye sanaa au nifanye muziki.
Oh yeah.
Kwa hiyo naamini kimeleta tofauti katika sanaa zangu na katika miziki mingi ambayo nilifanya. Mimi nikukaribishe sana. Welcome new song. Yeah.
Tukaangalie new song kama kawa. Let's go to watch new video kutoka kwa Fami ambayo pia imefanya kuhusiana na masuala ya sensa. Kama tunavyojua tu vijana tunahusika sana kwenye masuala ya sensa, wazee wanahusika, watoto, kila mwananchi linamuhusu. Tunaweza tukacheki hii kwanza.
Agosti 23 tuoneshe ushirikiano wetu.
Kwani ina maana gani? Unanidhalimisha kwa nini? Kwa nini?
Kaletwa mwalimu, elimu tupatiwe, na mambo muhimu yote tuyajue.
Niamini kwa nini? Kwani watanipa nini? Wewe usinizuge.
Na usamini kwa nini? Sambona ujamini, usivuruge.
Yeah. Sasa nakupatapata kwa mbali, kwanza nipe muda tafakari, akili itulie.
Basi amka tunde, wadogo na wazee, sasa tuhesabiwe.
Sensa ya watu na makazi, maendeleo kupanda ngazi, shiriki upate haki. Sasa nimekubali kuungana na serikali, sasa nipo tayari kuhesabiwa.
Sensa ya watu na makazi, sensa,
Mama Samia na Dr. Sen.
sensa ya watu na makazi, sense.
Sasa hebu tupe kidogo. Sensa.
Sensa ya watu na makazi, sensa Mama Samia na Dr. Sen.
Okay, safi sana. Tumezipata kumbe kweli sio autotune tu zilizosema.
Natamani siku moja Tanzania yangu iwe namba moja. Najivunia nchi yangu Tanzania, tunaongozwa kwa amani.
Nakubali. Haina noma, huyu anaitwa Fami bana, pia ni mwanamuziki wa zamani wa hapa Zanzibar, lakini uzamani wake sio kama wa miaka 20 iliyopita, hapana. Yaani si wa zamani sana, lakini alionekana akijishughulisha tu na hizi harakati zamani. Sasa hivi yuko chini ya mikono ya nani?
Ya, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza na namshukuru bosi wangu ambaye anaitwa Makame Abdalla Daima au Kanal Makame Abdalla Daima, ndo management yangu ambayo anasimamia kwa kazi zangu. Ni mkuu wa jeshi huyu. Yeah.
Ngoja kwanza, mheshimiwa namtaja hapa.
Ya, lazima nimtaje kwa sababu unajua mtu anapokupongeza ni lazima umpe heshima yake. Mimi sina uchoyo.
Mheshimiwa.
Ya, kama hata sema ananiangalia basi mkuu wangu ama bosi wangu, yeye ndo meneja ambaye anasimamia kazi zangu.
Mheshimiwa meneja.
Mimi mpaka kuonekana hivi ama kuona muonekano unaponiona basi ni yeye. Jana kabla kuja huko aliniambia, mwanangu unataka kwenda interview lakini kitu gani hujakamilisha? Nikamwambia sina vivazi. Akaniambia njoo uchukue hela. Kwa hiyo nikaenda kwake nikachukua hela nikatengeneza vivazi kama unavyoniona.
Unajua kitu ambacho umenisurprise, tulivyokuwa tunafahamu zamani kwamba watu ambao wako serikalini hususan kama mfano askari jeshi au labda askari polisi wa kawaida au labda sijui trafiki, vikosi, yani hawapendi, yani hawaruhusi kuwa na hivi vitu kuonesha public.
Yeah. Yeah.
Yani namaanisha zamani tu, mfano mdogo Mantuzo, mwanangu Mantuzo afanye video na ameacha mziki kwa sababu ya mambo yetu hayo.
Yeah. Yeah. Unajua mimi nilipo, kwa hiyo tunaita tuna vikundi vya utamaduni.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo vikundi vya utamaduni, mimi ni mwana utamaduni.
Kwa hiyo kama ni mwana utamaduni lazima nitangaze sanaa na isitoshe nilikuze au nikuze ile sehemu niliyokuwepo yani, kwa sababu kwa sasa nipo naika reality ya nipo JKU ambayo ndo management yangu, bosi wangu mkuu wa jeshi la mkuu wa jeshi la kujenga uchumi ndo bosi wangu kwa sasa ambaye
Ah, ndo anakusaidia pale. Okay. Kwa hiyo tuko na serikali tosha hapa, sio mbaya.
ya hata siwezi kuficha kwa sababu baadhi ya watu wengi wanaelewa hata wimbo unaposikika kwenye media, yani radio, wanatambulishwa, yani wanasema kama hawa ni vijana wanatokea sehemu gani, wanatokea sehemu gani. Kwa hiyo nikisema hapa ni fiche ni sasa tunadanganya.
Okay. Kwa hiyo ni sehemu ambayo imekukuza kuanzia kwenye kipaji mpaka kwenye masuala mengine ya kimaisha.
Ya, ni sehemu ambayo imenikuza. Ya, ni sehemu ambayo imenipa heshima na mimi nitabaki kuheshimu mpaka milele na kufa kabisa yani.
Kwa hiyo ngoja tukimwongelea huyu bosi ambaye ni bosi wako, tunamwongelea kanali hapo juu, lazima mdomo pia ni ujazejaze mate kidogo, sikateleza.
Kanal Daima. Ya. Ya.
Umeona bwana?
Ya.
Nini kimemuinspire kwako mpaka kuona kwamba huyu nataka nimshike mkono?
Unajua watu ni wingi ambao wenye pesa ama watu wenye uwezo, kwa sababu unaweza kuona pesa lakini una uwezo.
Wenye uwezo
Kwa hiyo alikaa akafikiri Zanzibar kuna wasanii wangapi? Kwa hiyo akasema kwa nini Fami? Akaona kitu kwangu. Kwa hiyo na akaamini tu kama one day kitaweza kuleta mafanikio kwake na hata kwenye ile taasisi ambayo yeye amewekwa.
kwenye taasisi
Ya, kwa hiyo yeye kawekwa pale, lengo ni kurejesha heshima, lengo ni kukuza uchumi wa nchi. Kwa hiyo mimi ninapofanya sanaa yangu, kwa hiyo ikiingiza, ya ni moja ya uchumi tayari tumeshaukuza.
ni moja kati ya uchumi ambao ameutengeneza yeye. Kwa hiyo wewe tayari ni moja kati ya uchumi ambao ameutengeneza yeye.
Ya, kwa sababu hata siku na shoot hii video pale mitaa ya Forodhani walikuwa kuna wageni wanatoka nchi za nje na wananipiga picha wana nini, alafu ukiangalia pembeni nimechukua begi zangu zile za kushoot, ilikuwa ni begi kama ya kijeshi. Kwa hiyo wakiona ile begi kama ni la kijeshi alafu lina ya lina hapana, hamna, unajua naweza kusema unajua askari ni mtu mlinda amani.
Ah, siku hizi mimi naogopaga bwana nguo zenu hizo. Ah, we.
Kwa hiyo tunatakiwa tusiwaogope.
Okay. Sema kama ni hivyo, mimi nimependa. Unajua tumetoka kwenye zile tamaduni za zamani au itikadi za zamani au sheria za zamani za kwamba ukiwa askari utakiwa kupigwa picha, utakiwa kujitangaza, utakiwa kuonyeshwa kwenye TV, utakiwa kushiriki sijui mambo ya media yoyote.
Yeah.
Lakini sasa kupitia hivyo hivyo vitengo vya maaskari kuna kitengo cha burudani, yaani kwamba burudani inatakiwa kukuzwa, burudani inatakiwa ipewe fursa, burudani inatakiwa ifikishe ujumbe kwa watu, burudani inatakiwa ilisafishe pia jeshi, burudani inatakiwa iisifie serikali, yaani burudani ifanye kila kitu ambacho kimetengenezwa.
Yeah.
I like that. Mwambie Kanali bwana, nimependa alichokifanya, nimependa alichokifanya.
Thank you. Kwa sababu bro, samahani kidogo, hata nikisema kama hatuwezi kuficha pia, narudi hapa kidogo, hatuwezi kuficha kutokana na hapo nyuma tulikuwa na lile janga la corona lile, tulitengeneza wimbo wa corona halafu tumevaa uniform za kazini.
Ah, okay. Za kazini.
Kwa hiyo tukisema eti leo tunaficha Fami nani? No, nitaongopa bure na sipendi kuongopa, napenda kuongea kitu ambacho mtu anaweza kunielewa, anaweza kupata msaada kutoka kwangu, kwa sababu wewe utaponiletea mimi jambo lako kama ni baya, mimi nitakuelekeza ama nitakuweka sehemu ambayo ni njia sahihi kabisa.
Umweke sawa, alright.
Ya, nitakuweka sawa.
I don't know, madakika pia zimesha sepa, lakini naomba nikuibie dasiwa hizi mbili tu.
Yeah.
Ni wakati ambapo mnafanya hii nyimbo ya video ya Sensa, yeye kama bosi mwenyewe au meneja ambaye amekubali kuwabeba vijana wake wote, najua hauko peke yako, mko wengi, lakini kuna ile kuzidiana, alafu kuona kwamba mbona huyu amejitahidi sana kufanya kitu kizuri, ngoja nimtie nguvu.
Yeah. Ndio.
Unahisi yeye ameplay vipi kwenye swala la video, swala la audio, ya mambo ya recording, kwenda studio, kurudi nini?
Unajua pale JKU tuna studio yetu.
Yuko master pale najua.
Ya, yupo producer master. Lakini kuna baadhi ya kazi hata Cable pia Zanzibar Cable hapa tuna studio yetu.
Hata Cable tuna studio yetu. Tuna studio yetu
Ya, hapa nilipo ni studio na tuna studio yetu.
ya mziki, ipo studio yetu.
Ya, muziki pia ipo studio ya muziki. Kwa hiyo kwenye swala zima la audio anakuwa hana complaint kubwa sana, na hata video kwa sababu kamera tunazo kubwa pale, lakini sasa hapendi kufanya yeye kama yeye. Yeye anapenda kuchanganyika.
Nishakuelewa, nishakuelewa.
Bwana, tafuta mtu fulani tuweze kutengeneza kitu chenye utofauti.
Hana ubinafsi yani.
Ya, hana ubinafsi, bosi wangu hana ubinafsi na anawapenda watu wote. Hata wewe akikuona leo hakujui, lakini nikwambia huyo Alpha, yani kila wakati atakuwa kabla muone Alpha, Alpha ndo nani? Alpha ndo nani? Lakini atapenda kile ambacho unakifanya kwa sababu hufanyi kibaya, unafanya kitu kizuri.
Okay. Yaani hicho hata Mwenyezi Mungu amweke sana mkurugenzi wangu Muhammad Al-Jabri.
Yeah.
Ni mmoja kati ya watu ambao akiona kitu kina manufaa kwako wewe, haangalii yeye mafanikio yako, akiona kile ambacho kina manufaa kwako wewe unahitaji kuwezeshwa, ameshawawezesha wengi sana kwenye mambo ya kijamii mbalimbali, kwenye mambo ya kiserikali mbalimbali, kwenye mambo ya wafanyakazi mbalimbali.
Yeah.
Ndio maana unasikia sijui mara kuna sehemu kaenda kutoa msaada, kuna sehemu kaenda kutoa sadaka, kuna sehemu ni kwamba ana support kwa sababu anajua kile ambacho mimi ninacho kidogo, acha nisaidiane na wenzetu.
Ya,
Hata bosi wako pia Mwenyezi Mungu amweke, aendelee kuwasaidia wengine na wengine.
amin. Amin.
Na baada ya hii kazi ya sensa kuna kitu chingine kinaweza kikaja.
Ya, kazi zipo kwa sababu na wimbo mpya ambao nimeongelea kuhusu Zanzibar. Naiongelea Zanzibar kwa Wazanzibari, tuishi kwa amani, tuendelee amani yetu iliyokuwepo. Yaani nimeongelea vitu vingi sana. Yaani naitangaza nchi yangu kwa yoyote yule ambaye atakuwa anaangalia Zanzibar Cable, na mimi Zanzibar Cable inafika nje ya Tanzania. Kwa yoyote anaangalia ajue kama huyu anatoka Zanzibar na kawakilisha Zanzibar, na Zanzibar tunataka tuonyeshe kitu tofauti na wengine.
Nakubali. Una nini chingine ambacho unatamani kuambia wananchi ili tuweze kudanjisha mchongo?
Kwanza la msingi, kwa sababu vitu viko vingi, lakini wacha nipunguze punguze, siku pia zipo nyingi. Kwa hiyo naongelea kwanza kwenye tarehe 23 Agosti 23 mwezi huu tulikuwa nao mwezi wa 8, tushiriki kwenye zoezi zima la kuhesabiwa, kwa sababu ni jambo ambalo lipo ndani ya nchi yetu la kitaifa.
Yes. La kitaifa.
Kwa hiyo tukiunga mkono serikali, naamini hata kama itaamua kuleta msaada ndani ya nyumba yako, itajua inaleta msaada kama mko watu 10 ataleta kilo 50 za mchele, kwa sababu najua kila mmoja atapata kilo 5 5, ili mradi wakamiliki.
Tano.
Bwana, tumeleta msaada kitu fulani ama dawa, utajulikana wewe. Kwa hiyo ni lazima, ama mimi nakusisitiza wewe unayenitazama hapo, tushiriki kwenye zoezi zima la sensa Agosti 23, tuwape ushirikiano wale ambao watapita ndani ya majumba yetu ama ndani ya vitongoji vyetu, kuwapa ushirikiano mkubwa sana, yani tusiwakemee, tuwakaribishe kwa ukarimu, kwa sababu Zanzibar ni nchi ambayo ina wakarimu.
Wakarimu.
Popote tunajulikana Zanzibar ni nchi ambayo yenye wakarimu. Kwa hiyo tuonyeshe ukarimu wetu hata nchi yani nchi nyingine kama tuangalia sasa hivi, yani sema kweli Zanzibar napaswa kwenda kuenjoy.
Ukarimu mwingi. Kama tulivyo sisi ukarimu wa mwambao. Oh yeah.
Tunaona wageni wanakuja kuenjoy kwa sababu hawaendi sehemu nyingine, bwana wanakuja Zanzibar kwa sababu ni sehemu ambayo iko na furaha kwa kila mtu.
This is half Dubai. This is half Dubai. Si tunaita half Dubai.
Sisi every time tuko happy kabisa.
Haina noma, unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii?
Ya, kwa upande wa YouTube ni search Fami Toll, unaweza pale uka search na usisahau kusubscribe, uandika FAMY alafu una hapana FAMY unaacha space unaandika Toll ya T O L L.
Spelling. Fami. Basi mimi nilifikiri Fahmi. Fami. Ya urefu. Okay.
Ya T O L L, Toll ya kawaida, kwa sababu mimi napenda kutumia ile uzalendo, kwa sababu kuna wengine ambao wamesoma, kuna wengine ambao hawajasoma.
Tall ya kawaida.
Kwa hiyo anajua kuandika Fami Toll. Kwa hiyo kumwambia Fami ya Toll ya TA utampa shida, kwa lazima nitumie Toll ya kawaida.
Asante sana bwana. Respect kwenu nyote ambao mnatuangalia kutoka mwanzo mpaka mwisho. Tumepata muda mdogo sana, nilitamani kupiga naye story nyingi sana Fami pamoja na Chichi Boy wa Melody, lakini inawezekana ni kutokana na taratibu za njiani au nini mpaka kuchelewa. Lakini ishu kubwa ni kwamba jiandae kuhesabiwa. Mimi niko tayari na sisi tuko tayari. Wewe vipi? Ukisema usihesabiwe, ujue unajinyima haki zako za msingi, kwa sababu zikiletwa Panado 1000, kama wewe ulikuwa wa 1001, basi ujue Panado umekosa.
Ya kweli utafanya wale wengine
Kwa hiyo unairahisishia pia serikali kujua tuna wananchi wangapi wenye matatizo fulani, wenye shida fulani, na pia wanahitaji msaada wa aina fulani. Haki zako za msingi pia unaweza ukazipoteza kama usipohesabiwa.
ya.
Huwezi kumkosoa kiongozi yoyote wa serikali au kumweka sawa kama hujahesabiwa, kwa sababu kuna vitu hujapitia, kuna vitu hujaulizwa ukajibu.
Ya.
Kwa hiyo kuna vitu vingi utavikosa haki yako kama mwananchi au raia.
Ndio.
I don't know, mimi naitwa Alpha, tukutane siku ya kesho kwenye The Beats. Niko na Fami Toll kutokea hapa hapa Zanzibar, niseme hivyo.
Ya, kutoka Zanzibar.
Wewe na Chichi mna kundi?
Hatuna kundi, lakini Chichi ni mwanangu ambaye tunafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu nilipo mimi ndo alipo yeye.
Mnafanya kazi muda mrefu.
Kwa hiyo tunaangalia SMZ ama Zanzibar ni ile ile.
Okay.
Kwa hiyo mimi siwezi kufanya uchoyo eti nikamfuate msanii kutoka Tanzania bara ala kwa Bro Alpha yupo na ana uwezo. Hapa lazima nishirikiane na yeye.
Nakubali, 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 nakubali. Salute kwa serikali yetu, salute kwa Kanal bosi wake ndugu yangu hapa. Salute pia kwa Fami na washikaji wote ambao mlikuwa mnaangalia The Beats. Respect, tukutane siku ya kesho. Asante Dasiwa kwenye 1 na 2 VR DJ Albas na wote ambao wameshiriki timu nzima ya The Beats siku ya leo. Mimi ni Alpha, kwenye Instagram napatikana kama alpha.znz na Alpha ZNZ, na kwenye YouTube tunapatikana kama Zanzibar Cable TV Media. Hivyo yani, tujiandae kuhesabiwa. See you tomorrow.
Makazi, maendeleo kupanda ngazi, shiriki upate haki. Boda boda, Madaladala mashuleni.